Na utaratibu huu ni utaratibu endelevu kwa sababu tunawapima wakurugenzi wa halmashauri na utendaji wa halmashauri husika katika ukusanyaji wa mapato. Na kama mnakumbuka, hivi karibuni Ofisi ya Rais TAMISEMI baada ya kuona kwamba kuna changamoto katika baadhi ya halmashauri ukusanyaji wa mapato wake sio mzuri kwa kukosa mashine au vitendea kazi vya kukusanyia mapato ambayo tunaita POS, Ofisi ya TAMISEMI tuliamua kutafuta fedha tukanunua mashine zipatazo 7,227 na tukaweza kuwasaidia halmashauri kwa lengo kubwa ni kwamba kila halmashauri sasa tuone inakusanya mapato vizuri. Sasa katika mwaka huu wa fedha 2019-2020 makadirio ya makusanyo mapato mpaka tutapofika tarehe 30 Juni mwaka 2020 ambao ni mwaka wa fedha 2019-2020 tunatarajia kukusanya shilingi bilioni 765 483 milioni 375,122 na senti 54. Haya ndiyo makisio yetu ya kukusanya mapato katika mamlaka za serikali za mitaa. Lakini mpaka hivi sasa ninapozungumza kwamba kuanzia mwezi Julai mpaka mwezi Desemba, manake ni ndani ya miezi 6, nusu mwaka. Kati ya kipindi hicho tayari tumeshakusanya jumla ya shilingi bilioni 352 812 milioni 414,365 na senti 62, ambao ni sawa na asilimia 47 ya malengo ya makusanyo. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 tulifika wastani wa asilimia 47 katika ukusanyaji wa mapato. Na katika hali hii mikoa mbalimbali imeendelea kukusanya na kufanya juhudi kubwa katika ukusanyaji wa mapato. Lakini hata hivyo katika ukusanyaji huu wa mapato mikoa hii takribani 26 tuliyokuwa nayo, wakusanyaji wa halmashauri zake zilikuwa na uwezo tofauti wa kukusanya mapato. Sasa katika makusanyo ya mapato, kama ninavyofahamu kwamba kuna kukusanya mapato kwa kigezo cha kiasilimia, kukusanya mapato kwa swala zima la wingi wa fedha, yani pato ghafi. Sasa tuna halmashauri ambazo zimeongoza kwa kigezo cha kiasilimia katika kukusanya mapato katika kipindi hichi cha miezi 6, maanake kuanzia Julai mpaka mwezi Desemba 2019, halmashauri 5 zilifanya vizuri sana kwa kigezo cha kiasilimia. Halmashauri hiyo ya kwanza kabisa ilikuwa halmashauri ya Tunduru ambayo iko mkoani Ruvuma, ambao wao katika makadirio yao walikuwa wakusanya shilingi bilioni 2.7, lakini ndani ya miezi 6 walikusanya jumla ya shilingi bilioni 2.8. Kwa hiyo ina maana kwamba wao kiasilimia wameshakusanya asilimia 104. Hao sambamba na halmashauri ya wilaya ya Kibondo ambayo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 1.35, lakini mpaka sasa imesha shilingi bilioni 1.4 sawa na asilimia 104 pia. Na halmashauri ya tatu ni halmashauri ya Masasi ambayo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 2.24 na mpaka mwezi Desemba ilikusanya shilingi bilioni 2.214 sawa na asilimia 99. Halmashauri ya nne ilikuwa halmashauri ya Njombe mji ambayo ilipanga kukusanya jumla ya shilingi bilioni 3.3 na ilisha kusanya bilioni 2.89 ambayo ni sawasawa na asilimia 88. Na halmashauri ya tano katika ambayo kiasilimia iliyokusanya vizuri ni halmashauri ya Wanging'ombe mkoani Njombe iliyokusanya, ambayo ilikuwa inalenga kukusanya shilingi bilioni 1.26 na iliweza kukusanya shilingi bilioni 1.05 ambao ni sawa na asilimia 83. Lakini kuna halmashauri zilizoongoza kwa kukusanya pato ghafi, maana nikisema uwingi wa fedha. Hao wengine wameongoza kwa kiasilimia malengo yao na wamekusanya ngapi. Lakini hao wengine sio kiasilimia, isipokuwa ukichukua uwingi wa mapato. Sasa hawa halmashauri iliongoza kwa pato ghafi, kwa fedha iliyokusanya fedha nyingi sana, halmashauri ya jiji la Dodoma ambayo malengo yake ilikuwa kukusanya shilingi bilioni 72.97 katika mwaka wa fedha 2019-2028 2019-2020 ilipanga kukusanya shilingi bilioni 72.97, lakini tayari mpaka mwezi Desemba ilikusanya bilioni 29.752, ambayo hizi ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo kwa wingi wa fedha Dodoma walikusanya shilingi bilioni 29.752 katika kipindi hicho cha miezi 6. Na halmashauri ya pili iliyokusanya fedha nyingi ya halmashauri ya manispaa ya Ilala ambayo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 57.062 na mpaka mwezi Desemba ilikusanya shilingi bilioni 29.131 ya makadirio yake. Ya tatu ni halmashauri ya manispaa ya Kinondoni iliyopanga kukusanya shilingi bilioni 40.216 na imekusanya shilingi bilioni 19.14, ambayo ukiangalia sasa ni manispaa ya tatu kwa pato ghafi. Na ya nne manispaa ya Temeke iliyopanga kukusanya shilingi bilioni 31.97 tayari imekusanya shilingi bilioni 17.126. Na ya tano katika kukusanya pato ghafi ni halmashauri ya jiji la Arusha iliyokusanya shilingi, kati ya malengo yake kukusanya shilingi bilioni 20.667 imeshakusanya shilingi bilioni 10.536. Kwa hiyo hapa ukiangalia katika hizi tano ambazo kwa pato ghafi iliongoza ni jiji la Dodoma, lakini wako karibu sana na jiji la manispaa ya Ilala ambayo Dodoma imekusanya shilingi bilioni 29.752 na Ilala imekusanya shilingi bilioni 29.131. Hawa wanakimbizana. Sasa hapa nimezungumza halmashauri zile za kwanza kwa asilimia na halmashauri za kwanza kwa pato ghafi. Lakini kuna halmashauri ambazo tano za mwisho kiasilimia ambazo hizi zimefanya vibaya kiasilimia. Yaani malengo yao waliyopanga na walichokusanya ni vitu viwili tofauti. Halmashauri hizo tano ambazo mimi nasema walikuwa wachovu zaidi kiasilimia kutimiza malengo yao, ya mwisho kabisa kuliko zote ni halmashauri ya wilaya ya Mafia ambayo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 1.85 na imekusanya milioni 330.39 sawa na asilimia 18. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja katika ile miezi 6 wamekusanya asilimia 18 peke yake. Halmashauri ya pili kutoka mwisho, halmashauri ya Ukerewe ambayo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 2.916 na mpaka mwezi wa 12 ilikusanya shilingi milioni 525.733 sawa na asilimia 18 pia. Na ya tatu kutoka mwisho ni Gairo ambayo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 1.018 na mpaka mwezi wa 12 kukusanya shilingi milioni 186.1.811 sawa na asilimia 18. Kwa hiyo hizi tatu zote, Mafia, Ukerewe, Gairo, wote wamekusanya kwa wastani wa asilimia 18. Kwa maana wote wako pamoja. Na ya nne kutoka mwisho ni halmashauri ya Korogwe, halmashauri ya wilaya ya Korogwe, maana kuna Korogwe nje na Korogwe DC. Tuna halmashauri ya wilaya ya Korogwe ambayo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 2.122, imekusanya shilingi milioni 417.464 sawa na asilimia 20. Na ya tano ni halmashauri ya Bumbuli iliyoko mkoani Tanga iliyopanga kukusanya shilingi milioni 925.876 imekusanya shilingi milioni 186.082 sawa na asilimia 20. Kwa hiyo hizi halmashauri tano katika malengo waliojipangia kukusanya na walichokusanya wamekusanya katika hali ndogo sana. Na hii ni indicator mbaya kwa wakurugenzi wa halmashauri hizo, lakini kadhalika kwa waweka hazina wa halmashauri hizo, kwa sababu wao kitengo cha idara ya fedha ndio kitengo kinachohusu swala zima la kukusanya mapato. Kwa hiyo niseme halmashauri zitano, wakurugenzi wa halmashauri zitano, hakika kama wataenda na trendi hii na miezi 6 iliyobakia, kwa kweli hali zao zitakuwa sana. Kwa hiyo hizi ni halmashauri tano ambazo zilifanya vibaya katika ukusanyaji wa mapato kiasilimia. Lakini halmashauri ambazo tano naye zimekusanya pato ghafi lao limekuwa dogo sana ni kama wafuatao. Wa mwisho kabisa ni halmashauri ya wilaya ya Bumbuli. Na kule tumeona kiasilimia Bumbuli ilikuwa chini, na huku katika pato ghafi naye ndogo.
Wamekusanya shilingi milioni 186.08 pekee ndani ya miezi 6. Na ya pili kutoka mwisho ya halmashauri ya wilaya ya Gairo, na kule katika kundi naye tena yupo, amekusanya shilingi milioni 186.811 katika malengo yake yote. Kwa hiyo ndani ya miezi 6 amekusanya shilingi milioni 186 tu. Kwa hiyo ya mwisho kabisa ilikuwa Bumbuli, anemfuata kutoka mwisho alikuwa ni Gairo. Watatu kutoka mwisho ni Buhigwe ambaye amekusanya shilingi milioni 205.462. Huyu ni watatu Buhigwe ambaye yuko mkoani Kigoma kutoka mwisho. Ya nne kutoka mwisho ni Kigoma DC iliyokusanya shilingi milioni 261 kutoka mwisho. Na ya tano kutoka mwisho ni halmashauri ya wilaya ya Momba mkoani Songwe iliyokusanya shilingi milioni 271.161 kutoka mwisho. Kwa hiyo hizi halmashauri hizi ni halmashauri ambazo zimefanya vibaya katika ukusanyaji wa mapato kwa pato ghafi. Kwa hiyo hapa wengine utaona katika asilimia walifanya vibaya na katika pato ghafi walifanya vibaya, ambao hapa wametoka halmashauri mbili, halmashauri ya Bumbuli na halmashauri ya Gairo. Kule mwanzo kiasilimia wako vibaya na pato ghafi wako vibaya. Sasa kuna mikoa mitano ambayo iliongozwa kwa kigezo cha asilimia ya mapato yake ya ndani, ambao ile mikoa halmashauri zake ukijumulisha sasa, hai mikoa mitano halmashauri zake ukijumulisha inaonyesha mikoa hiyo imefanya vizuri. Mkoa wa kwanza uliofanya vizuri kuliko yote kiasilimia, ambao umekusanya kwa asilimia 63 ndani ya miezi 6 kwa malengo yake yote ya mwaka, huu ni mkoa wa Geita, ambao kimkoa halmashauri zake zilipanga kukusanya shilingi bilioni 16.537 na tayari wameshakusanya shilingi bilioni 10.418 sawa na asilimia 63. Na mkoa wa pili ni mkoa wa Ruvuma ambao ulipanga kukusanya shilingi bilioni 16.304 na wamekusanya shilingi bilioni 10.183 sawa na asilimia 62. Na mkoa wa tatu ni mkoa wa Njombe uliopanga kukusanya shilingi bilioni 13.052 na umekusanya shilingi bilioni 7.989 sawa na asilimia 61. Na wanne ni mkoa wa Mtwara. Tunakumbuka Mtwara mwaka jana ilisuasua sana kipindi chote. Mwaka huu sasa katika makusanyo mkoa wa Mtwara umekuwa mkoa wa nne. Kati ya malengo yake kukusanya shilingi bilioni 24.214 imesha kusanya shilingi bilioni 14.454 sawa na asilimia 60. Na watano ni mkoa wa Iringa ambao ulipangwa kukusanya shilingi bilioni 20.563 tayari umeshakusanya shilingi bilioni 11.495 sawa na asilimia 56. Kwa hiyo mikoa hii imesurface malengo waliojiwekea, bado wameendelea kukusanya vizuri hii mikoa mitano. Lakini kuna mikoa mitano imekusanya fedha nyingi, yani mlindikano wa fedha, hawa wamekusanya fedha nyingi regardless ile asilimia. Kwa hiyo ukichukua kwamba kwa wingi wa fedha hawa wamekusanya fedha nyingi, mkoa wa kwanza uliokusanya kwa wingi wa fedha ukiachia kiasilimia ulikuwa ni mkoa wa Dar es Salaam ambao ulilenga kukusanya shilingi bilioni 161.797, umeshakusanya shilingi bilioni 83.861. Kwa hiyo Dar es Salaam imeongoza katika malengo ya kukusanya shilingi bilioni 161.797, imeshakusanya shilingi bilioni 83.861. Mkoa wa pili ni mkoa wa Dodoma uliopanga kukusanya shilingi bilioni 86.865, tayari umeshakusanya shilingi bilioni 34.488. Na mkoa wa tatu ni mkoa wa Arusha ambao ulipanga kukusanya shilingi bilioni 39.691 na tayari umeshakusanya shilingi bilioni 18.019. Mkoa wa nne ni mkoa wa Mwanza uliopanga kukusanya shilingi bilioni 37.653 na tayari umeshakusanya bilioni 18.005. Na mkoa wa tano ni mkoa wa Mbeya uliopanga kukusanya shilingi bilioni 37.133 na tayari umeshakusanya shilingi bilioni 16.239. Sasa kuna mikoa mitano ya mwisho umekusanya asilimia ndogo ni mkoa wa Tanga ambao ulipanga kukusanya shilingi bilioni 33.913, tayari umeshakusanya shilingi bilioni 12.105 sawa na asilimia 36. Na namba hiyo hiyo wastani asilimia 36 imeshikwa na mkoa wa Simiyu ambayo ilipanga kukusanya shilingi bilioni 13.004 na mpaka mwezi wa 12 imekusanya shilingi bilioni 4.706 sawa na asilimia 36 pia. Kwa hiyo Tanga na Simiyu hawa wamekusanya kwa asilimia 36 katika miezi 6. Na mkoa wa tatu kutoka mwisho ni mkoa wa Singida uliopanga kukusanya shilingi bilioni 14.329 umeshakusanya shilingi bilioni 5.472 sawa na asilimia 38. Mkoa wa nne kutoka mwisho ni mkoa wa Kilimanjaro ambayo ulipanga kukusanya shilingi bilioni 21.608 umekusanya shilingi bilioni 8.389 sawa na asilimia 39. Na mkoa wa tano kutoka mwisho ni mkoa wa Tabora ambao ulipanga kukusanya shilingi bilioni 24.186 umekusanya shilingi bilioni 9.452 sawa na asilimia 39. Kwa hiyo mikoa hii malengo waliojipangia na walichokusanya, maana yake hawakufanya juhudi zaidi katika kufikia malengo yao. Ni 29.752 mpaka sasa. Ya pili ni halmashauri ya manispaa ya Ilala iliyokusanya shilingi bilioni 29.131. Ya tatu ni manispaa ya Kinondoni iliyokusanya shilingi bilioni 19.104. Ya nne manispaa ya Temeke iliyokusanya shilingi bilioni 17.126. Ya tano ni jiji la Arusha iliyokusanya shilingi bilioni 10.536. Ya sita ni manispaa ya Kigamboni ya Ubungo iliyokusanya shilingi bilioni 9.524. Ya saba ni jiji la Mwanza iliyokusanya shilingi bilioni 6.927. Ya nane ni manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza iliyokusanya shilingi bilioni 6.639. Ya tisa ni jiji la Tanga iliyokusanya shilingi bilioni 6.267 na ya kumi ni jiji la Mbeya lililokusanya shilingi bilioni 6.258. Haya ni maeneo au halmashauri 10 zilizokusanya fedha nyingi au pato ghafi kubwa katika halmashauri zote 185. Lakini kwa pato ghafi vile vile wale 10 wa mwisho kwa pato ghafi, wa mwisho kabisa ni Bumbuli, anafuatwa na Gairo, anafuata Buhigwe, wa nne ni Kigoma, halmashauri ya Kigoma, wa tano halmashauri ya Momba, ya sita halmashauri ya Mafia, ya saba halmashauri ya Madaba, ya nane halmashauri ya Butiama, ya tisa halmashauri ya Chemba na ya 10 halmashauri ya Bahi. Hawa ni wale 10 ambao wa mwisho kwa pato ghafi.